Tarehe 29 wa Tanzania tukaisahau kabisa yani. Niko na mwamba wangu fulani hivi kutoka pande za Tanga. Ukimwangalia mshikaji utajua kabisa ni zao la Tanga. Brother vipi?
Kama kawaida mwanangu.
Ukali.
Kama kawaida.
Umewaka mwanangu.
Asante, na wewe umewaka babu.
Ndeza kinoma.
Yaani wewe hatari.
Baguje, umebadilisha style muda mrefu sana, of course mwenyewe sijakuona ukiwa uko hivyo. Nani kafanya kitu?
Ni idea yangu mwenyewe, lakini mwisho wa siku unajua ukiwa kama msanii lazima uwe yani wewe mwenyewe by yourself inabidi uwe creator. So nikaangalia style gani ambayo sikuwahi kuifanya, mashabiki wa aina gani nilikuwa sijawahi kuwapata. Kwa ikaja idea kwamba ngoja niweke vitu fulani, vidread fulani, ili mradi niweze ku match, kufanya mashabiki ambao nimewakosa niwapate, ambao ninao niendelee kuwapata hivyo hivyo. New image, new look.
Kama ni wazo lako mwenyewe, mimi nikupe hongera. Unakumbuka kuna siku tulikutana sehemu fulani afu kaniita. Nikakupotezea kwa sababu sijakujua, akakuchota mkono hivi. Kesho yake nimekutana tena nikasema da, mwanangu kumbe jani wewe rafiki yangu, muonekano mkali sana mwanangu, umewaka sana. Baguje, baada ya Perfecto kuna kitu gani?
Siwezi kutaja jina new project, lakini ni na project nyingi sana. Na project niko na Maua, na project niko na Roma tena, na project, yani project ni nyingi sana. Kwa hiyo siwezi kusema na labda itakuja project kwa sababu kila kitu unajua, kila kitu ni nature, yeah. When it comes to nature ni kwamba kitu ambacho kita determine ndio hicho hicho ambacho utakipeleka. Kwa hiyo kazi zipo za kutosha, zipo nyingi. Kwa hiyo tuombe Mungu, tuendelee kuomba Mungu ili ifike time tuachie kazi, kazi watu wazipate.
Mimi nilikuwepo kwenye group fulani hivi la tofauti tofauti, wasanii wakubwa, mapromota wakubwa. Ikaingizwa mada yako pale ya video yako ya Perfecto. Kuna baadhi ya watu wakaiponda, baadhi ya watu wakaikubali. Of course ukiwa kama msanii umefanya kitu chako kama kile, afu mtu akiwa anakiponda uweze kujisikia fresh. Bado tukio kama lile pale ilikuwaje kwa upande wako?
Mimi siwezi kuongea chochote. Unajua unapofanya kitu sio kwamba labda utawafurahisha watu wote. Hata Yesu mwenyewe alikuja kwa ajili ya dhambi za wananchi, dhambi za watu, lakini kuna watu walimkataa. Pamoja amekuja kuokoa, amekuja kubeba dhambi zao, lakini kuna watu walimkataa. Kwa hiyo sitegemei kama manabii tu walikataliwa, mimi nani? I'm just a nobody. Kwa hiyo nimefanya kitu, walioona wameona, waliopenda wamependa, wasiopenda sawa. Sio kwamba labda wataacha kupenda video zote. Kuna video najua nitafanya, nitawakonga, watafurahi. Kwa hiyo kwa sababu najitafuta, wakati najitafuta mimi acha tu nifanye. Kwa hiyo haikuwahi kunitisha, haikuwahi kunidiscourage, wala haikuwahi kunivunja moyo, nikaanguka, no, no. Mimi nawaza kwamba nifanye my best, ni release. Basi.
Baguje ni msanii fulani ambaye ametokea Tanga kupitia zao la tamasha fulani ambalo lilifanyika hapa Tanga. Like Ng'ang'a ndio ngoma ambayo imekusababisha kujulikana vizuri sana. Kwa hiyo tu mpaka sasa hivi hawajasikia kitu kikali kama Like Ng'ang'a. Akasema da, kweli Baguje huyu amerudi vizuri.
Perfecto ngoma kali sana.
Haijafikia Like Ng'ang'a.
Like Ng'ang'a, ni ngoma ambayo imenitambulisha. So, yani mpaka leo hii Alikiba huwezi ukamwambia anaweza kaimba ngoma kama si nani na sije alinena. Kwa hiyo itabakia tu pale pale kwamba alishawahi kufanya ngoma ile pale kali sana. Sasa hivi anafanya na anakwenda kabisa international wapi, lakini hawezi kufanya kama ile pale. Kwa nini? Kwa sababu ndo walianza. Kwa hiyo wazungu wanasema first impression. First impression. Mimi leo nimekutana na wewe kwa mara ya kwanza. Mambo vipi? Poa poa pap, umechomoa sigara umevuta. Ukiwa kujua mimi mind yangu yote kila siku nitakuchukulia wewe ni mvutaji. Nikikuona tu napata wewe ni mvutaji. Hata uvae vizuri kiaina gani, nitakuona wewe ni mvutaji. Kwa hiyo ile ni first impression. Ndio ngoma yangu ya kwanza, ndio mama imetambulisha. Kwa hiyo hata nifanye kitu kizuri kiasi gani, watu hawawezi kubelieve. Watu wana believe kwamba Ng'ang'a ilikuwa ni ngoma bora zaidi. Kwa hiyo kinachobakia ni kwamba unabidi tu Baguje aingie studio afanye ngoma kali, a release.
Bwana, ukiwa mtu wa kunyepenyepia story bwana, mjini kuna story nyingi sana Baguje. Nilisha kusikia fununu, ushakutana mpaka na Simba Diamond Platnumz.
Lakini kijafanyika kitu na kulikuwa kuna mipango kufanyika kitu. Kwa nini ilikuwa cool na ilikuwa kuna mipango kufanyika kitu?
Ile ilikuwa ni opportunity ambayo nilipata kwa Simba, lakini sio opportunity eti kusema labda niwe lebo pale au vipi. Alisikilizishwa kazi zangu akapenda kwamba dai bana, he doing good. Kwa hiyo kama anafanya vizuri tufanyaje? Kwa hiyo akaamua kutoa ushauri kwamba wewe, huyu jamaa asiimbe Kiingereza, sawa? Afanye kwanza lugha zetu, alafu akishafika mahali ndo aanze kuimba Kiingereza. Hii ni step kubwa sana. Yaani hauwezi ukaanza na step kubwa kwenye maisha. Siku zote unaanza 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo ulivyokuja kwangu nikaamini kwamba brother amenishauri, na ndio maana unaona mangoma ambazo zilifuatia baada ya Ng'ang'aa hazikuwa Kiingereza. Sawa? Ilikuwa kuna Uje Kiswahili kabisa, nimefanya Kiswahili kabisa Kitanga. Kuna Perfecto Kiswahili kabisa. Kwa hiyo hivyo ni ushauri ambao aliutoa kwamba it's good, it's really good. Lakini hebu aanze moja, kwa sababu hii step kubwa sana. Hawezi kuimba hivi afu katoboa. Kwa sababu ni step kubwa ambayo inatakiwa afanye Diamond, aifanye Kiba, afanye nani ili aweze kuonekana. Lakini Baguje hebu aanze huku, aanze huku, aanze huku. Kwa hiyo nilipokuja ule ushauri kwangu nikasema brother akanishauri. Basi nika switch kutoka kwenye English mpaka kwenye Swahili ili niweze kutembea.
Baguje ni msanii mkubwa tu, sio wa Tanga, amevuka mpaka mipaka ya Tanga mpaka Tanzania. Tanga kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya mziki. Kuna wadogo zako, amini, umejipanga hivi kuwashika mkono wadogo wadogo zako ambao wanafanya vizuri pia?
Kiukweli katika watu ambao wana mapenzi na Tanga, mimi ni msanii number 1. Kiukweli. Mimi na invest muda wangu da miezi miwili Tanga mwezi. Da miezi mitatu Tanga mwezi. Na invest hiyo kitu ili niendelee kuipata taswira ya Tanga, ili niendelee kukaa na watu wangu wa Tanga, niendelee kile ambacho nimekipata labda from THT au wapi wapi, experience ambayo naipata kwa T, kwa Aba, kwa nani, najaribu kushare nao, unajua. Mimi ni msanii ambaye nimefanya collab nyingi sana, collaboration za kutosha Tanga. Yaani msanii anaponifuata mimi anataka collaboration, waga kuna roho fulani inanigusa kwamba mpaka amenifuata mimi, pengine labda kuna kakake ametoka South huko, amemwambia mimi Baguje na mmudu, au bwana nikichapa kazi na Baguje hivi na hivi, au amemwambia bwana sikiliza, naanza kuchapa hii na hii na hii, nisaidie video. Baguje kweli una mudu? Ndio na mudu, hebu ngoja niende nikalie naye. Kwa hiyo anapokuja anaanza kuwaza sasa vitu vingi mimi kichwani, kwa nini kanifuata? Ushanielewa? Kwa hiyo inakuja roho fulani ya nyumbani kwamba hapana, huyu pengine ana mipango yake, amehisi labda akifanya hichi anaweza akafanya kile akapata hatua yake ya kwanza, hatua ya pili akafanya na Mavoko, hatua ya tatu na Kiba. Ushanielewa? Kwa hiyo sijawahi ku discourage, nina collaboration nyingi sana. Ingawaje ukija lazima ni ku coach, sawa? Niitumie elimu yangu ya THT, niitumie elimu yangu ya hustling zangu dizim, na kucoach na kuweka sawa, ndo tunafanya collaboration. Lakini sijawahi kumtoza mtu hela, sijawahi kufanya chochote. Kwa hiyo katika watu ambao wana mapenzi na mkoa wao, mimi ni number 1. Ushanielewa? Kilichobakia ni nini? Kilichobakia ni kwamba hata aongee vipi underground, hata afanye nini, mimi hainiumizi. Mimi naumia yeye yani. Kwa sababu mipango yangu mimi naijua. Kwa hiyo namwangalia naona unakwama, ushanielewa? Na mimi natamani kumsaidia na nini, mtu anaongea, sasa nafanyaje? Kwa mwisho wa siku, kwa sababu natoa chozi kwa watu wengi, maana nakuwa kama please man. Please man always nitakuwa poverty, nitakuwa maskini, sawa? Usitaki kuwa please man. Kila mtu awe tu na please. Yani natamani ku please kila mtu yani. Kila mtu anatamani kumplease, kumbe ndo napotea. Ukisema mplease huyu, mplease huyu, mplease huyu, ndo napotea. Hakuna mtu yoyote, yani siwezi kuwa perfect kwa mtu yoyote. Kwa hiyo mtu ambaye anahitaji msaada wangu, mimi nitamsaidia. Ambaye hahitaji, itabidi nikae out. Ushanielewa? Yeah. Kwa sababu kama hahitaji maana yake ni kwamba anaweza kujisaidia yeye mwenyewe.
Anyway, nitajie msanii wako mmoja tu kutoka Tanga ambaye unasema udogo the best.
Mr. Goody. Mr. Goody, yeah, is the best.
Fanya vizuri.
Yeah.
Nitajie wasanii wako tano wa Tanzania ambao wanafanya vizuri, watano.
Tano.
2019.
2019. Kwanza Mr. Goody, wa pili Mwandei, wa tatu Roma, wa nne Kiba, watano kwa haraka haraka, watano
Changamoto.
watano imekuwa changamoto.
Malizia bwana.
Swali fulani gumu sana, lina mtego ndani yake, ila watano yani kwa sababu ambao unawapata kichwani wewe huwajui, wako mtaani wanafanya vizuri sana, bado hawajarise. Lakini mi watano kwa haraka haraka nitakwambia Yona.
Yaani mwanangu Yohana simjui. Yohana mbatizaji au Yohana yupi?
Yona yupo pale kwa JB anaimba gospel. Yeah.
Vizuri.
Yeah, he's doing good.
Baguje, tumepiga story nyingi sana lakini leo na show ambayo umekuja kufanya. Umejipangaje kwa show yako bro?
Nimejipanga vizuri kwa sababu I'm a single man. Nimefanya mazoezi ya kutosha. Lakini pia I'm a gentleman. Kwa hiyo ina maana muonekano wangu, nyimbo zangu, mazoezi ya kutosha, sijatumia nguvu sehemu yoyote. Unajua kama single man. Kwa hiyo maana yake ni kwamba energy itakuwa ni ya nguvu zaidi, ya kutosha zaidi.
Bwana, Tanzania tumepata ushindi baada ya Mwakinyo kumpiga mshikaji ule. Unachukuliaje ushindi? Tuanze kwenye ndondi kidogo.
Babu kubwa sana. Nilikuwa na play mwanangu, huwezi amini. Nilikuwa nikiamka na play sana. Kwa sababu Mwakinyo kabla haja rise alishawahi kucheza nyimbo yangu ya Ng'ang'aa, ushanielewa, kama dancer kama nini. Kwa hiyo nilikuwa na pray every time. Nikiamka lazima nisali, sawa? Nasali kabisa kwa ajili ya mdogo wangu. Na alichokifanya ni kitu kikubwa zaidi, sawa? Watu watasema sana, oh sijui kubebwa sijui nini, lakini hamna jaji ambaye ame professional alafu akawa ni mpumbavu, ame professional unfair. Hapana. Kila jaji mpaka unamwona yuko pale kama jaji, ujue ni kwamba amekuwa jaji kwa sababu anajiamini, anajua anachokifanya. So kwa Mwakinyo napata ile ya Mayweather na Pacquiao. So kwa ina maana ule ushindi mimi sina mashaka nao. Ni mtu ambaye amefanya mazoezi, ni mtu ambaye anajua ngumi, ni mtu ambaye amepambana mpaka raundi ya 10, sawa? Yani is a big deal, yani ni kitu fulani kizuri kikubwa. Kwa hiyo anaye discourage anavyojua yeye. Ila sisi tunachojua ni kwamba tumeshinda, tena tumeshinda yani kwa ushindi wa majaji, sawa, kwa sababu wale wa Filipino ni wazuri ndondi. Sawa, wazuri. Kwa kwenda mpaka raundi ya 10 unajua kwanza sio kitu kidogo. Umejipanga mzee, una pumzi na nini. Sasa sisi tumetokea Makorola, lakini tumeweza kupigana na mtu ambaye ana mazoezi, ana nini, ana umri mkubwa kuliko sisi, ana nini.
Fundishwa na mtu mkubwa.
Anafundisha mtu mkubwa, tumeenda naye mpaka raundi ya 10 na tumerusha ngumi. Mwakinyo is the best nigga.
Bwana, la mwisho la kuambia mashabiki zako.
Nawapenda sana, lakini pia nahitaji sana support yenu, kwa sababu mkisema mnitenge basi siwezi kufika hiyo sehemu ambayo mimi naitaka nifike. So project zipo ambazo inabidi ziwe released soon. Nategea ili vumbi kwanza lipite, sijui manini manini, mashow yao kubwa kubwa yapite kwanza yapite. Vumbi likishakamilika naachia new project, sawa. Na new project ni baada ya new project, new project baada ya new project. Kwa hiyo naombeni sana endeleeni kunishika mkono, endeleeni kufuatilia Instagram yangu kama Baguje Awesome, Facebook Baguje Kakiko, sawa. YouTube channel subscribe na nini. Naanza kuipromote YouTube channel yangu sababu sikuwahi kupromote YouTube channel yangu. Baguje Awesome hivyo hivyo. Kwa hiyo endeleeni kunifuatilia ili muweze kujua nani zile coming zangu. Yeah.
Bwana, tuko kuna Baguje, umesikia ametuambia vitu vingi, lakini amesema kwamba baada ya Perfecto kuna jiwe zito linakuja. Hii ni Benzi TV, mimi ni Baisa, Baisa Mundende.